Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada imekuwa ikikuletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Nikukaribishe katika siku ya leo ya Jumanne katika utabiri wa siku ya leo ya tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka huu 2024. Nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu, hebu subscribe na kisha ubofye alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa pindi tunapoweka somo letu jipya. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kupata utabiri wako wa leo. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, tunakushauri kukutana na watu waliokuzidi kiumri ambao ni viongozi pia kwenye eneo lenu. Watu hawa wanapaswa kukusaidia kutokana na mambo yako yanavyosuasua kwa sasa. Unaonekana una mgogoro ambao utamalizwa na wakubwa hawa. Waombe msaada wala usiwaogope. Kipato chako kitategemea msaada utakaotoka kwa wazee hawa. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya kijani ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, unaonekana haupo katika siku mbaya kwako, ingawa mahusiano yako hayana uaminifu. Jitahidi sana kuongoza nafsi yako. Licha ya kuwa umekuwa na bahati ya kupendwa na wapenzi wengi, lakini hilo lisikufanye ukasahau na kukwepa kuwatimizia haki zao wale wote wanaokutegemea. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe utapokea msaada wa pesa na mipango yako mipya ya kazi itaenda vizuri kuanzia leo. Utapata majibu ya maombi yako uliyoomba muda si mrefu. Tumia kipindi hiki kuwasaidia sana watoto, watakuongezea baraka na mvuto wa nyota yako. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeupe ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kupunguza kelele na malumbano katika uhusiano wako. Licha ya kuwa mwenza wako anakukosea sana, lakini hebu jaribu kujishusha. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha unaweza kupoteza mali zako katika siku ya leo ikiwa tu hautakuwa makini. Tunakushauri kujiepusha na vikundi, kwa maana vikundi vitakuletea matatizo katika siku ya leo kiasi ambacho utajikuta umefikishwa polisi. Tunakushauri kujiweka mbali na mabishano, kwa maana siku hii ya leo imekaa vibaya kwako. Wewe mwenye nyota ya mapacha, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya kijani ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mapacha umekuwa na bahati mbaya ya kupata wapenzi wenye kigeugeu. Kila mpenzi anayekupenda baada ya muda hachelewi kugeuka. Cha msingi zaidi, unapaswa kuongeza umakini katika namna ya kuchagua mpenzi katika mahusiano yako. Lakini vile vile unaweza kutafuta mtu ambaye unahisi anaweza kukusaidia katika jambo hilo. Hakika unaweza kuona mwanga na kuipata njia yako. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa upo katika kipindi kizuri sana cha mahusiano. Ni vyema kupata mpenzi katika siku ya leo, na huyu ndiye atakuwa mwenza bora wa kufunga naye ndoa. Unapaswa kuwashirikisha wazee haraka iwezekanavyo ikiwa utampata mpenzi huyo. Mipango yako ya kazi inaonekana imekaa vizuri. Kama ni mwajiriwa, basi utapata mkataba mpya hivi karibuni, tena mkataba wenye maslahi mazuri zaidi. Tunakushauri kuwa karibu sana na mwanamke mwenye rangi ya maji ya kunde, asiyo mweupe sana wala mweusi sana. Kufanya hivi kutakuongezea bahati. Lakini vile vile hebu waone wataalamu wa masuala ya unajimu, nyota na tiba ili wakuongezee hiyo nguvu uliyokuwa nayo sasa. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya bluu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kutoyapa sana kipaumbele mapenzi. Kwa sasa sio jambo la muhimu kwako, kwa maana ukiendekeza sana mapenzi yatakuliza na yatakutoa katika reli nzuri uliyokaa sasa. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, tunakushauri kuongeza tahadhari katika siku ya leo.
kwa maana zipo taarifa zitakazokushtua hivi karibuni. Na ikiwa kama kuna mashtaka yoyote uliwahi kushtakiwa hivi karibuni, basi hukumu yake ndiyo siku ya leo ya Jumanne. Tunakushauri kuondoa hofu na wasiwasi, kwa maana siku mbili zijazo mambo yatakaa vizuri. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya silver ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, achana na kuwaza yale yanayokukera na kukuhuzunisha katika mapenzi. Huu ni muda wa kuongeza subira katika mahusiano yako. Hayo yatapita tu. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, inaonekana mlango wako wa safari sasa umefunguka. Hivi karibuni utasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na safari hiyo itakuwa ni safari yenye mafanikio tu. Ikiwa utapewa ushauri katika siku ya leo, basi ufanyie kazi. Ushauri huo utakuletea mabadiliko makubwa na yenye mafanikio. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mashuke, mapenzi kwako ni muhimu katika kipindi cha hivi karibuni. Licha ya kuwa umepitia misukosuko mingi hivi karibuni, lakini kwa sasa ni muda wako wa kutafuta sehemu itakayokupa utulivu katika mahusiano. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani, shughuli zako zitakwenda vema. Sio kwenda vema tu, na mafanikio utayaona. Utapata wadhifa mkubwa kazini kwako. Tegemea heshima yako kuongezeka zaidi. Hata waliokuwa wana chuki na wewe wataanza kukukubali. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya dhahabu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kupambana ili kurejesha furaha iliyopotea katika mahusiano yako. Ukipanga mikakati yako mizuri katika mahusiano, utajikuta umepata mpenzi ambaye atakupa utulivu na furaha katika maisha yako. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge unapaswa kuzingatia urafiki katika siku za hivi karibuni, kwa maana marafiki watakuongezea kitu katika maisha yako. Ikiwa itatokea kuna kikao pamoja na wanachama wenzako au wafanyakazi wenzako, basi hebu kubali kuwaongoza, maana kikao hicho lazima watakupa tu nafasi ya wewe kuwa kiongozi wao. Hakikisha haufanyi jambo bila kuwashirikisha. Onyesha kuwa uko nao pamoja. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya bluu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Nge, mahusiano yako yamekuwa hayaeleweki. Kuna muda yanatulia, kuna muda yanayumba. Ni kama bahari na mawimbi tu. Tunakushauri kutafuta msaada zaidi ili kuweza kutuliza mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Wewe mwenye nyota ya Mshale, katika siku ya leo unaonekana hakuna litakalofanikiwa kwa upande wako. Nyota yako inaonyesha imekumbwa na uadui mkubwa. Wale watu wasiopenda maendeleo yako wameamka upya na wameanza tena mipango yao. Tunakushauri kutafuta msaada kwa wajuzi wa mambo. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya damu ya mzee ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, kwa hakika misimamo ndiyo itakayookoa mahusiano yako. Ikiwa utatetereka na kuyumba, kwa hakika utampoteza huyo mpenzi uliye naye. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mbuzi. Wewe mwenye nyota ya Mbuzi, tunakushauri kutafuta ufumbuzi wa mambo yako. Unapaswa kufanya haraka sana kutekeleza ile mipango uliyokuwa nayo, maana kadri unavyochelewa ndivyo ambavyo maadui zako wanapata nafasi ya kutambua yale unayotaka kuyafanya. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mbuzi utayaona yale yaliyojificha katika mahusiano yako. Sisi tunakushauri kuwa na subira zaidi. Yaani usikurupuke katika kuchukua maamuzi, kwa maana ukifanya hivyo unaweza kujikuta unaharibu na sio kutengeneza. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Ndoo. Wewe mwenye nyota ya Ndoo, Jumanne ya leo kaa mkao wa kula. Utafanikiwa kuingiza pesa wakati wowote kuanzia sasa. Na hiki ni kipindi ambacho ile mipango yako mingi itakamilika. Kama ulikuwa huna kazi na umetuma maombi ya kazi sehemu, jiandae kupokea simu ya kuitwa kazini. Kwa hakika mwanzo mzuri umeanza kufunguka kwako. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya cream ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kuishinda vita ya nafsi yako. Umekuwa na matamanio ya hali ya juu kuhusiana na mapenzi. Unajikuta upo kwenye kipindi kigumu cha kuchanganya wapenzi. Hili sio jambo jema kwako. Unajiongezea nuksi na mabalaa katika mfumo wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota na maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, inaonekana kuna watu wako wa karibu wanakutafuta. Ni muda mrefu sana haujaonana nao. Hawa ni watu muhimu sana kwako. Ikibidi hebu fanya safari ya kuwatembelea ili uweze kujadiliana nao mawili matatu. Lakini vile vile tunakushauri kuepuka safari za mbali, kwa maana hazina heri na wewe. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya silver ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, haupaswi kukata tamaa kutokana na mwenendo wa mahusiano yako ya kimapenzi. Imekuwa ni kama mtu anayeshiriki michezo ya bahati nasibu. Haujui kama utapata au utakosa. Cha msingi tunakushauri kufanya uchunguzi wa kina kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu zenye muendelezo wa kila siku, tumefikia mwisho wa utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumanne. Tunakushauri kuendelea kukaa karibu na chaneli hii ili uweze kupata kujitambua zaidi. Nikutakie ufuatiliaji bora wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.